Yap, hii ni Perfect TV Online kwa training zote, habari, story na training zote hapa Bongo. Usiache kusubscribe, bonyeza maandishi mekundu yaliyoko chini ya video hii kisha utani on notification. Asante. Yabu anasema mafanikio huja pale unapopata kile unachokitaka au unapopata ushindi katika kazi yako. Mafanikio hupimwa kwa mali labda ulizozipata kupitia mafanikio ya kazi yako au kupitia matunda ulionayo katika kazi yako. Hii inakuja baada ya Diamond Platnumz kuhusishwa kununua mabasi ya usafirishaji kuelekea mikoani, yani kutoka Dar es Salaam aidha kwenda Bukoba, kwenda Tanga, Mtwara na sehemu nyinginezo. Hii habari imekuwa ni gumzo kubwa hapa Bongo na imekuwa ni habari ya kutrendi kila siku, ila inavyosemekana ni kwamba Diamond Platnumz hayuko na mpango huo kabisa. Maana ukifuatilia account page ya Diamond Platnumz yupo anahusisha kabisa, anaposti kazi zake anavyoendelea kufanya show nje ya nchi. Diamond Platnumz tukumbuke kwamba tarehe 15 Februari atakuwa zake Nakuru, Naivasha pale Nairobi, watu ataperform pale na mta enjoy show ya Diamond Platnumz. Tujue hivyo, tuweke akilini kwamba ukipitia peji za udaku na umbea ndo utakutana na hiyo habari ya kwamba Diamond Platnumz kanunua mabasi ya usafirishaji. Tujikumbushe hii inatokea kwa sababu gani? Hii ina kama baada ya Mo Dewji bilionea anayezaliwa Tanzania. Nikukumbushe kwamba Mo Dewji ni bilionea pekee ambaye kazaliwa Tanzania na ni Mtanzania. Pia Afrika, Mo Dewji ni miongoni mwa watu sita tu ndani ya nchi ya 54 mabilionea wanaozaliwa katika nchi zao. Pia Mo Dewji yumo. Pia huyu Mo Dewji ni mmiliki wa klabu ya Simba Sports Club, hivyo aliweza kununua magari makubwa mazuri ya usafirishaji wa wachezaji kuelekea mikoani wanapoenda kucheza mechi za ligi kuu. Hiyo imekuja ndo ikakama hapo kwamba Diamond Platnumz aamua kumjibu Mo Dewji kwa kununua mabasi makubwa ya kumfunika yeye, lakini hiyo habari inaonekana sio sahihi na sio ya ukweli, wala msifuate. Pia imehusianishwa kabisa na Konde Boy Harmonize kwamba na yeye pia ameamua kujibu mapigo kwa Diamond Platnumz kwa kununua mabasi makubwa zaidi ya yale pale yalokuwepo nayo Diamond Platnumz. Lakini tumemcheki ambaye ni decorator wa magari wa Mo Dewji anaitwa Karim. Huyu jamaa inaonekana ndo katengeneza zile picha ili kuweka mabango ya WCB, kafanya photoshoot ya gari la Mo Dewji, ka edit, katengeneza vile. Na hivyo watu wameweza come up na kusema kwamba Diamond Platnumz anafanya vitu vikubwa katika mziki sawa, lakini hajaingia katika hiyo engo ya usafirishaji. Tukumbuke kwamba Diamond Platnumz ndio msanii pekee hapa Bongo anahitajwa kuwa na mafanikio makubwa ya kimziki. Na je, anaitambulisha vizuri sanaa ya Tanzania huko nje kimataifa au inakuwaje? Lakini yanapoendelea kutokea haya ni kwamba Mtanzania Mbwana Ali Samatta ameweza kutua katika klabu ya Aston Villa, anategemea kuanza mechi zake wikendi hii. Endapo ataweza kuperform katika mchezo huu wa wikendi hii, itakuwa ni mchezaji pekee wa Tanzania kucheza katika ligi kuu ya England, yani kwa kusajiliwa mara ya kwanza na akacheza mechi. Pia itakuwa ni mtu pekee wa kibongo kucheza huko na kuweza kuvaa uzi wa Premier League, na Simba itakuwa ni klabu iliyoweza kumtoa mchezaji kucheza nje.